Okay, shalom. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Kwa majina ninaitwa Margaret Chacha, ni CEO wa East Africa Gospel Music Awards. Kama mnavyojua, East Africa Gospel Music Awards ilianza mwaka huu. Tulianzia kampeni zetu kuanzia Dar es Salaam na tukaja tukafanya zile award, ilikuwa tarehe 28 June pale The Superdome. Na baada ya kumaliza sasa ile tarehe 28 June pale The Superdome, tukasema si vyema hii tuzo tunyamaze namna hii, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza na vile vile tunakuja kupeleka muziki wa Injili mbele. Kwa tukasema sasa lengo sasa tuipeleke kwenye kilima au kilele cha mlima wa Kilimanjaro ambacho ni topest au ni highest mountain in Africa. Maana yake ni nini? Ni kwamba tukiwa tunaenda mlimani au tunaipeleka hii tuzo kileleni, tunamwambia Mungu kwamba wanamuziki wetu wa Injili na muziki wa Injili tunaupeleka kileleni zaidi. Na tuzo ya East Africa Gospel Music Award imekuja kwa ajili ya kuwa kileleni na kumulika Afrika nzima. Okay, kwa mimi wito wangu kwa wanamuziki au waimbaji wa muziki wa Injili ni wakati wenu sasa. Ni wakati wenu wa kung'aa, ni wakati wenu kwenda kimataifa, ni wakati wenu kwenda kumtukuza Mungu kwa namna ya ajabu na ya kipekee ambavyo haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni kwamba sasa ndio tunaanza. Kwa hiyo kama mlikuwa mnasema tulikuwa hatuonekani, sasa mnakwenda kuonekana. Kwa hiyo ndio hicho nitaweza kwenda kuambia kwamba sasa fanyeni kazi kwa uweredi, watu wanawafuatilia, watu wanawaangalia, na vile vile sio tu Tanzania tunawaangalia. Kumbuka kwamba ni nchi zote za Afrika Mashariki ambazo ni nchi 8.
Kwa jina naitwa Teresia Mbaga, mimi ni afisa tawala wilaya ya Moshi. Sisi kama serikali tumefurahi kwa hii tuzo kuletwa na kupandishwa juu ya mlima, kwa sababu kwanza tunautangaza mlima wetu, kwa sababu hii tuzo iko ina contain nchi 8 za East Africa. Kwa hiyo ina maana huko mlima wetu hata ambaye alikuwa hajui akija akiona atajua sasa, kumbe nikienda Tanzania mlima Kilimanjaro atauona kwa kupitia hii tuzo. Kitu kingine pia kwa mji wetu wa Moshi tunaingiza mapato, kwa sababu alivyokuja Margaret, ninaamini kuna mali amelala na wageni wake na timu yake nzima. Kwa hiyo hapo ni kuna mapato ambayo yanapatikana hapa kwa wamiliki wa hizi nyumba za wageni, lakini pia kuna pato la serikali ambalo linaingia. Kwa hiyo kwa upande wa hii tuzo kuletwa hapa, kwa kweli mimi nimeona ni kitu kizuri, kwa sababu kama ndio hivyo tunapata mapato, tunatangaza mlima wetu. Alafu pia ni kitu kizuri walichokianzisha, kwa sababu ndo kwanza wameanza mwaka huu mara ya kwanza. Ni kitu kizuri kwa sababu kinampa ari yule mwimbaji aweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anaona he, kumbe kazi yangu inaonekana. Kwa hiyo hata ambao hawakushiriki mwaka huu, mwakani nina uhakika watashiriki, kwa sababu anajua akionekana katika hii tuzo ameonekana East Africa nzima. Kwa hiyo anakuwa amejitangaza. Kwa hiyo hiki kitu ni kizuri kwa sababu kitawapa ari wale waimbaji kufanya vizuri zaidi, kwamba na mimi sasa nimeonekana, na yule aliyopata tuzo ataongeza, kwa sababu anaona he, kumbe kazi yangu ni nzuri. Kwa hiyo atazidi kuongeza. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kitaongeza ari katika huu muziki wetu wa Injili, kwa sababu tulikuwa tunaona tuzo nyingi nyingi, lakini tulikuwa hatujawahi kuona tuzo za muziki wa Injili.
Kwa majina naitwa Daniel Moshi, ni mwenyeji wa Marangu na ndiye niliyofanya kazi hii pamoja na timu yangu kuweza kupeleka tuzo hii mlimani. Kwa mimi kama kijana nimejifunza kwanza kwa watu wengi ambao wanaofanya muziki wa Injili waendelee kupambana, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea kabla, sasa limetokea na limefanikiwa, na naona watu wengi wamekuwa na moyo wa kujua jambo hilo linaendaje, na nadhani pia litafika mbali.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tumamgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tumamgamba Hardware, Sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tumo Mghamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.